بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Ndugu zanguni Waislamu, kuna mafunzo katika Uislamu ambayo tumefunzwa na mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, lakini mafunzo hayo wengi katika Waislamu tumeyagura, tumeyahama, tukayasahau, bali yakaingia katika sunna ambazo zimesahaulika leo. Miongoni mwa sunna ambazo zimesahaulika leo kwa watu au kwa Waislamu ni qaul Subhana al-Malik al-Quddus. Hii kauli imesahaulika leo kwa watu, kama zilivyokuja hadith au ahadith za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hadithi kaipokea sahabiyun jalil Abdurrahman ibn Abza. Sahaba huyu anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yaqra'u fil witr sabbih isma rabbika al-a'la wa qul ya ayyuha al-kafirun wa qul huwa Allahu ahad fa idha sallama qala subhana al-malik al-quddus ثلاث مرات يرفع بالثالث صوته. والحديث رواه أحمد وغيره وصحح الألباني رحمه الله تعالى. Sahaba huyu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaposali sala ya witri anasoma sabihisma rabbika al-a'la na qul ya ayuha al-kafirun na qul huwa Allahu ahad, kisha anapotoa salamu anasema maneno haya subhana al-malik al-quddus. Akiyasema maneno haya mara tatu, kisha anainua sauti mara ya tatu. Hii ni hadithi ya kwanza kaipokea Imamu Ahmad na wengine katika maimamu, vile vile akaisahihisha Sheikh Albani rahimahullah. Hadithi ya pili ya sahabiyun jalil Ubay ibn Ka'bi radiyallahu anhu, sahaba huyu anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama idha sallama min alwitr qala subhana almalik alquddus ثلاث مرات. والحديث رواه أبو داود وغيره وصحح الألباني رحمه الله. Sahaba huyu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anapotoa salamu baada ya sala ya witri anasema maneno haya subhana al-malik al-quddus mara tatu. Qala Ibn Qudama rahimahullah, Imam Ibn Qudama rahimahullah anasema yustahabbu an yaqula ba'da witrihi subhana al-malik al-quddus thalatha wa yamudda sawtahu biha fi thalitha. Inapendeza mtu anapomaliza kuswali sala ya witri aseme maneno haya subhana al-malik al-quddus mara tatu, kisha ainue sauti yake kwa mara ya tatu. Hii ni katika sunna ambazo leo zimesahaulika. Watu wanapomaliza kuswali witri ni wachache katika Waislamu ambao wanaleta dua hii au maneno haya subhana al-malik al-quddus. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, tujihimize sisi kama Waislamu kufanya yale ambayo tunayoyaweza katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, bali tuhuishe zile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama ambazo leo zimesahaulika. Sisi tuzihuishe sunna hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallama ili tupate malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tupate ujira wa wale ambao watakaotenda sunna hizi ambazo zimesahaulika leo. Kwa hiyo tujihimize tunapomaliza kuswali sala ya witri tukisema maneno haya subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus.
Mara ya tatu unainua sauti yako, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake na huruma wake atatulipa medam tunafuata suna za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Na hapo hapo ustadh, kuhusikana hiyo dhikri, kuna watu ambao wanaleta dhikri kwa jamaa. Unasikia wanasema Subhana al-Malik al-Quddus, Subhanallah, Subhana al-Malik al-Quddus.
Subhanallah Malik al-Quddus
Nimeiga hiyo ritmi kutokana na ndugu zetu wa bara ya 20 ya wale Washafi waga wanaimba hivyo kwa pamoja.
Mshafi'i.
Na vile vile katika masala ya maibadhi huwa baada tu ya swala na wao huwa wanaleta tasbihi hizo na kuongeza zingine dua nyingi. Vipi masala hayo? Tafadhali.
Naam, karibu.
Na jambo lingine ambalo yatakikana tufahamu, hii dhikri kama tulivyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni kila umoja anapomaliza kuswali sala ya witri haisemi peke yake Subhana al-Malik al-Quddus, Subhana al-Malik al-Quddus, Subhana al-Malik al-Quddus, haisemi mara tatu peke yake, na wala wasitaji kama dhikr aljamai, watu wanasema kwa sauti ya pamoja wote, kama wanavyofanya watu wa bid'a, wanaleta dhikri ambazo wanazifanya kwa pamoja, na sio mafunzo ya Mtume swalla sallam.
Ndio. Sallallahu alayhi wasallam. Ndio. Ndio. Na kwa kelele. Sallallahu alayhi wasallam.
Salam. Utasikia watu wanaanza kuzungumza Subhana al-Malik al-Quddus, subhana kwa pamoja. La, hii kuthibiti ni kuwa kama walivyosema maswahaba hawa, ni Mtume alikuwa anasema peke yake.
Ndio.
Mtume alikuwa anazungumza maneno haya peke yake, anasoma mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu anatoa sauti akisema Subhana al-Malik al-Quddus, na wala si dhikri ya kwa pamoja kama wanavyofanya baadhi ya watu, wanafanya kwa pamoja kwa fujo na nini.
Ndio.
Hapana.
Ndio.
Kwa hiyo tujitahidi kwenda na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.